Swahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ghasia za bunduki, mabadiliko ya hali ya hewa na COVID-19 ni masuala yaliyopewa umuhimu katika mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Democratic Marekani. Viongozi wa kijeshi Mali watangaza mkuu mpya wa utawala wa kijeshi wakati jumuiya ya kimataifa inalaani mapinduzi. Chama tawala CCM Tanzania kimetangaza majina ya wanachama wao watakaogombea nafasi za ubunge katika majimbo takriban 390. Haujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Habari tunayoanza nayo hivi sasa ni kutoka hapa Marekani, ambapo mashambulizi ya bunduki, mabadiliko ya hali ya hewa na janga la COVID-19 ndio mambo yaliyopewa kipaumbele cha muhimu sana katika siku ya tatu ya mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Democratic jana Jumatano, wakati Seneta Kamala Harris wa California alipokubali uteuzi kuwa mgombea mwenza wa Joe Biden. Tusikilize na kutazama taarifa hii inayosimuliwa hapa na mwenzangu Kenneth Bwire.
I pledge allegiance to the flag.
Tukio hili ambalo limefanywa kwa njia ya mtandao kwa sababu ya janga la COVID-19 linawajumuisha wanachama wa Democratic na wafuasi wao kutoka kote Marekani. Ni mkutano usio wa kawaida, amesema mwongozaji wa mkutano huo Kerry Washington, mcheza filamu wa Hollywood.
When I was in 7th or 8th grade, we memorized the preamble of the Constitution, and I've never forgotten The first
Na katika tukio hilo hapo jana, mwanamke wa kwanza mweusi na Mmarekani mwenye asili ya Asia Kusini ambaye yuko katika tiketi ya chama kwa nafasi ya juu ya uongozi, Kamala Harris, alihutubia kukubali uteuzi wa chama.
I accept your nomination for Vice President of the United States of America.
Mgombea wa urais Joe Biden alionyeshwa katika kanda za video akiungwa mkono. Miongoni mwa watu wengine ni Gabby Giffords, mbunge wa zamani wa baraza la wawakilishi ambaye aliwahi kukumbwa na shambulizi la bunduki.
America needs all of us to speak out.
Marekani inahitaji sisi sote tuzungumze, hata kama unajitahidi kupata maneno ya kusema.
Rais Donald Trump alikosolewa kwa sheria kuimarisha sheria kali za uhamiaji na jinsi wanavyotendewa watu wanaoomba hifadhi na wahamiaji wasio na nyaraka halali. Aliyekuwa anawania uteuzi wa kugombea urais Elizabeth Warren alikosoa jinsi rais alivyoshughulikia janga la virusi vya korona.
Today, America has the most COVID deaths in the world.
Leo Marekani ina vifo vingi zaidi vinavyotokana na COVID hapa duniani, na uchumi umeanguka. Na mizozo yote miwili ni migumu sana kwa watu weusi na familia ambazo si za wazungu.
Rais wa zamani Barack Obama amesema Trump haheshimu mabadiliko katika nchi au umuhimu wa kazi yake.
I did hope, for the sake of our country,
Nilikuwa na matumaini kwa ajili ya nchi yetu kwamba Donald Trump huenda angeonyesha mtazamo kiasi katika kulichukulia suala la ajira kwa dhati, kwamba huenda angeweza kuhisi uzito wa kazi yake na kubaini kuwa demokrasia iko katika mikono yake, hiyo achukue hatua zinazostahili. Lakini hajawahi kufanya hivyo.
Aliyewahi kuwa mgombea wa Democratic kwa nafasi ya rais Hillary Clinton amesisitiza umuhimu wa kupiga kura.
Remember back in 2016 when Trump asked, "What do you have to lose?"
Kumbukeni mwaka 2016 wakati Trump alipoulizwa una kitu gani cha kupoteza? Ndio hivi sasa tunalifahamu hilo. Huduma zetu za afya, kazi zetu na wapendwa wetu.
Kuwafikia wapiga kura katika mwaka huu ambako kuna janga la COVID-19 nalo ni swala muhimu.
Asante sana Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tutupie jicho kuhusu taarifa zinazoendelea huko Mali, ambapo Kanali Assimi Goita wa jeshi la nchi kavu la Mali amejitangaza kuwa mkuu wa baraza la mapinduzi lililompindua Rais Ibrahim Boubacar Keita siku ya Jumatano. Wakati huo viongozi wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika wamelaani mapinduzi hayo na kuwataka wanajeshi kurudisha utawala wa kikatiba mara moja, wakati hali inaripotiwa kuwa shwari katika mji mkuu wa Bamako. Abdu Shakur Abud anafafanua zaidi katika taarifa hii ifuatayo.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika, amelaani mapinduzi hayo yanayokwenda kinyume cha katiba nchini Mali, akieleza wasiwasi kuhusu taarifa ya kulazimishwa kujiuzulu kwa Rais Ibrahim Boubacar Keita.
Katika taarifa yake Jumatano, Rais Ramaphosa amewataka viongozi wa kijeshi kuachilia huru rais, waziri mkuu na maafisa wengine wa serikali na jeshi na kurudisha mara moja utawala wa kiraia. Lakini huko Mali kwenyewe, viongozi wasiofahamika vyema, wengi wao makanali katika jeshi la taifa, waliounda baraza jipya la utawala la CNSP, wamemtangaza Kanali Assimi Goita kuwa kiongozi mpya.
Président du Comité national pour le salut du peuple. Donc il était de nos devoirs de
Akizungumza na waandishi wa habari, kiongozi huyo ameeleza sababu za kufanya mapinduzi hayo.
Nous avons intervenu suite à la situation sociopolitique très tendue que le Mali vivait, dont vous êtes témoins.
Tuliingilia kati kufuatia hali ya mvutano mkubwa wa kisiasa iliyoshuhudiwa hapa Mali, hali ambayo nyote mumeshuhudia, na hivyo ilitubidi kuweka maslahi ya wananchi juu ya mambo yote.
Donc on a mis le peuple au-dessus de cette intervention, raison pour laquelle nous avons décidé qu'aucune personne ne va être blessée ni tuée au cours de cette intervention.
Hii ndiyo sababu tuliamua kwamba hakuna hata mtu mmoja atajeruhiwa wakati wa kuingilia kati.
Nous, on n'a aucune ambition politique. Nous sommes des soldats, d'autres prérogatives, d'autres missions qui nous attendent.
Hatuna ari ya kisiasa, sisi ni wanajeshi.
Notre objectif, c'est de
Tangazo la kiongozi huyo limetolewa baada ya Umoja wa Afrika kusitisha wanachama wa Mali kwenye umoja huo na Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kutangaza kusitisha ushirikiano wowote wa kiuchumi, kifedha na biashara na nchi hiyo na kusitisha pia wanachama wa Mali. Viongozi wa ECOWAS wanakutana hii leo kupitia mtandao kwa kikao cha dharura kujadili hali katika taifa hilo la Afrika Magharibi linalokumbwa na mapigano ya kikabila katikati mwa nchi na mashambulio ya kigaidi kaskazini. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana jana kwa faragha na kulaani mapinduzi hayo, na msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric amesema katibu mkuu Antonio Guterres ametaka kuwepo na majadiliano ili kupatikana suluhisho la amani.
Secretary General strongly condemned mutiny, which culminated in the arrest of President Keita and members of his government.
Katibu mkuu analaani uasi wa kijeshi na kutoa wito wa kurudishwa mara moja utawala wa kikatiba na sheria nchini Mali.
Kiongozi mashuhuri wa kidini Imam Mahmoud Dicko, ambaye amekuwa akiongoza maandamano makubwa tangu mwanzoni mwa Juni, akizungumza na Radio Faransa RFI, amesema hana hamu hata kidogo kujishughulisha katika siasa na wala hana nia ya kugombania kiti cha rais wakati wa uchaguzi ujao uliopangwa kufanyika mwaka 2023. Wachambuzi wanasema ingawa hakuna sababu ya kuidhinisha mapinduzi, lakini matatizo nchini Mali yamekuwa yakiendelea kwa miongo kadhaa kutokana na ukosefu wa maendeleo na huduma kwa jamii, pamoja na utawala usiothabiti wa kisheria na uasi unaoendelea kaskazini mwa nchi. Abdushakur Aboud, Sauti America.
Maelfu ya watu katika mji wa Vacaville kaskazini mwa California hapa Marekani wamekimbia makazi yao kufuatia moto unaoendelea kuteketeza sehemu hizo. Moto unaendelea kuteketeza nyumba na sehemu zingine za mji huo wenye karibu watu 100,000. Baadhi ya watu wamepata majeraha madogo ya moto wakati wanatoroka makwao. Maambukizi ya virusi vya korona yameongezeka kwa kasi sana kote nchini Korea Kusini. Maambukizi mapya yametokea baada ya waumini katika kanisa moja kuandaa maandamano, huku maafisa wakisema kwamba maambukizi yanatishia kuharibu mafanikio yote yaliyokuwa yamepatikana katika vita dhidi ya janga hilo nchini humo. Korea Kusini ilikuwa imetajwa kuwa nchi ambayo imefanikiwa sana kote duniani kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Visa vipya 288 vya maambukizi vimeripotiwa. Serikali ya Cuba imetangaza kuanza awamu ya kwanza ya kufanyia majaribio chanjo dhidi ya virusi vya korona kuanzia Agosti 24. Awamu ya kwanza na ya pili ya chanjo hiyo kwa jina Soberana itahusisha watu 676 waliojitolea wenye umri kati ya miaka 19 na 80. Chanjo hiyo inasimamiwa na taasisi ya serikali kwa ajili ya utafiti wa kisayansi Finlay iliyopo katika mji mkuu wa Havana. Awamu ya majaribio inatarajiwa kukamilika Januari 11 na matokeo kuwa tayari Februari 15. Jumla ya watu 3408 wameambukizwa virusi vya korona nchini Cuba, 88 wamefariki. Na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesema kwamba vikwazo vya Marekani, janga na mafuriko mabaya vimeharibu uchumi wa nchi hiyo. Kim amesema hayo wakati chama chake kinatarajiwa kuandaa mkutano mkuu Januari kuweka malengo ya maendeleo katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Katika kikao cha mwaka 2016, Kim alitangaza malengo yake ya kwanza ya maendeleo kuwa uzalishaji wa umeme wa kutosha na kuimarisha ukuaji wa sekta za kilimo na viwanda. Janga la virusi vya korona liliathiri shughuli za kibiashara kati ya Korea Kaskazini na China. Kim alimfuta kazi waziri wake mkuu baada ya tathmini ya utendakazi wa baraza la mawaziri kuhusiana na utekelezaji wa sera za kiuchumi. Amesisitiza kwamba mipaka ya nchi hiyo itaendelea kufungwa na kwamba hahitaji msaada kutoka nje.
Shukran sana. Ilikuwa ni taarifa mbalimbali za kidunia. Na kuelekea katika uchaguzi mkuu nchini Tanzania, chama tawala cha CCM kimetangaza majina ya wagombea wao katika nafasi za ubunge watakaogombea katika majimbo takriban 390. Mkutano wa halmashauri kuu ya CCM umeketi leo jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli kupitisha majina ya wagombea katika mchakato uliovuta hisia za wengi nchini humo. Na hapa mwanahabari wetu Idi Uwesu anayefuatilia taarifa hiyo kwa karibu anatuarifu.
Safari ya kuwapata wagombea wa chama tawala CCM imekamilika leo baada ya kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho kupitisha majina ya wagombea.
Baada ya kufungua mkutano na neno la kufungua mkutano, nitawaomba wanahabari
Mchakato uliogubikwa na heka heka nyingi, huku malalamiko dhidi ya vitendo vya rushwa katika hatua za kura za maoni yakisikika kwa baadhi ya maeneo.
pamoja na mitandao ya kijamii.
Hata hivyo, mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli
Makofi kwa wana CCM wote.
Waheshimiwa wajumbe,
ameeleza kuwa mchakato wa kuwapata wagombea umezingatia matakwa ya kanuni za chama chao zinazotaka kuwapata viongozi waadilifu.
mlikuwa wajumbe, tumetumia siku mbili ili kurahisisha kazi ambayo ninyi mtaifanya leo. Na tulifanya hivyo kwa sababu kwanza hatutakuwa tumempendelea mtu au kumnyima mtu haki yake, kwa sababu kila mmoja ana haki yake. Lakini pia ilitulazimu kutumia taarifa nyingi na kuwajadili wagombea kwa muda mrefu ili watakaopitishwa wawe watu wenye uwezo wa kuipeperusha vyema bendera ya chama chetu na hatimaye kukipatia ushindi mkubwa watakaoweza chama chetu kuendelea kuongoza nchi yetu.
Baadaye katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole alijitokeza mbele ya wanahabari kutangaza majina ya wale walioteuliwa kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu ujao.
Ambao ni watu 84 au wajumbe 84.
Jimbo la Kinondoni, Abbas Gula Mtarimba. Jimbo la Kawe, Askofu Josephat Mathias Gwajima. Jimbo la Kigamboni, Dr. Faustin Engelbert Ndungulile. Jimbo la Arusha mjini ni Mrisho Mashaka Gambo. Jimbo la Arumeru Magharibi ni Noah Lembrus Saputu Molel.
Jumla ya wanachama 10,367 waliomba kuteuliwa kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM.
Wote bara Zanzibar, ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa.
Wateule wametakiwa kuanza kuchukua fomu za kugombea kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo yao tayari kwa uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu.
Waliogombea ubunge ni 42 na waliogombea ambao ni watu 84 au wajumbe.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Duniani Leo imejipanga vizuri kabisa kufuatilia taarifa za mchakato wa uchaguzi nchini Tanzania na kukuarifu kupitia matangazo yetu ya kila siku pale ambapo habari zinajiri. Uendelee kutuangalia. Na katika taarifa nyingine, Umoja wa Mataifa umesema takriban watu 45 wakiwemo watoto watano walikufa mapema wiki hii katika ajali ya boti mbaya kuliko zote kuripotiwa mwaka huu katika ufukwe wa Libya. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa Jumatano, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wahamiaji IOM na shirika la wakimbizi duniani UNHCR wamesema watu 37 walionusurika kutoka kwenye boti hiyo iliyoharibika Jumatatu wameripoti kuwa watu 45 wengine walikufa wakati injini ya meli waliokuwemo ndani ilipoharibika katika ufukwe wa Zuara. Mashirika hayo mawili wamesema watu walionusurika wengi kutoka Senegal, Mali, Chad na Ghana waliokolewa na wavuvi katika eneo hilo na baadaye kushikiliwa na mamlaka. Kufuatia tukio hilo katika bahari ya Mediterranean, UNHCR na IOM wametoa wito wa haraka wa kufanya tathmini za juu za uokozi katika nchi hiyo. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza matangazo haya Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutakaporejea tutakuwa na habari nyingine kemkem kwa ajili ya kukupasha wewe mtazamaji wetu. Shukrani sana.
Sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuelekee huko DRC ambapo mwandishi wetu Austeri Malivika anatuarifu kuwa wananchi wa Masisi, Kivu Kaskazini, wamepongeza serikali ya Kongo kuanza juhudi za kuondosha porini baadhi ya waasi kwenye vijiji vyao, waasi ambao wananchi hao wanasema ilikuwa ni tatizo kubwa katika eneo. Kutoka Goma, Malivika anatupasha.
Wananchi katika kijiji cha Kichanga kaskazini magharibi mwa mji wa Goma wasema serikali yake Felix Tshisekedi imepiga hatua kubwa katika juhudi zake za kuyaondoa makundi ya waasi katika misitu, hasa eneo ambako waasi walikuwa wameweka serikali yao kwa muda mrefu, wakiwatoza kodi wananchi kila mara kwa zaidi ya miaka 5.
Chini.
Gilbert Bwira Chuo, kamanda wa waasi wa NDC Renove, akiomba kwa wapiganaji wake wote kusalimisha silaha kwa serikali ya Kongo na kuingia katika jeshi tiifu kwa serikali, yani FARDC.
Hivi kwa gisi mnakubali kama mnakuwa majeshi ya gouvernement, moja kwa moja alete silaha yake hapa aiweke chini.
Tulichukua silaha ili tujikinge na waasi wa FDLR ambao walikuwa wakiua wamama, wakiwabaka, wakiiba mali yetu. Na kwa sasa tumeona kama hiyo mission ambayo tulijiasinye tunaweza enda kuiendelesha ndani ya jeshi la FARDC.
Haiko kama unaingia kupori ndio utachunga hii Kongo, hapana. Tunapasha ungana pamoja, munaenda munakuwa forme, munakuwa majeshi ya gouvernement ya FARDC pamoja, ndio tunaweza kulinda hii nchi.
Huku wapiganaji wengine wakiitwa kufata mfano huo na kujiunga na serikali yake Felix Tshisekedi kwa ujenzi wa amani. Wapiganaji wengine wa M23 waliyeko Kampala, Uganda, wakisema wako tayari kurudi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwani wamechoshwa kuwa wakimbizi katika nchi ya Uganda. Wengine waliyeko katika nchi ya Rwanda wakisubiri utekelezwaji wa mikataba ya Nairobi kati yao na serikali. Hussein Malivika, Sauti ya Amerika.
Naam, na mkosoaji na mpinzani wa kisiasa wa Russia Alex Navalny yuko kwenye koma katika hospitali moja ya Siberia baada ya kudaiwa kuwekewa sumu. Msemaji wake Kira Yarmysh aliandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Navalny mwenye umri wa miaka 44 aliugua na akaanguka wakati alipokuwa akisafiri kwa ndege Alhamisi kutoka mji wa Tomsk wa Siberia kwenda Moscow. Ndege hiyo ilitua kwa dharura huko Omsk na Navalny alikimbizwa hospitalini ambapo aliwekwa kwenye kifaa cha kumsaidia kupumua akiwa katika hali ya kutojitambua. Shirika la habari la Russia TASS linasema Navalny yuko katika hali mbaya, likimnukuu daktari mkuu wa hospitali hiyo. Tunadhani Alex akisema kuwa wamemwekea sumu katika chai yake. Yarmysh aliandika kwenye akaunti yake ya Twitter akiongeza kuwa ndio kitu pekee alikula kabla ya kupanda ndege. Madaktari wanasema sumu hiyo iliingia kwa haraka mwilini kupitia kinywaji cha moto. Anasema polisi wameitwa hospitalini. Alex sasa hajitambui, aliongeza. Hakusema ni nani anaamini anaweza kumuumiza Navalny. Hata hivyo, mmoja wa madaktari alisema hawakuwa na uhakika kama aliwekewa sumu. Katika habari nyingine, wizara ya biashara ya China inasema nchi hiyo na Marekani zimekubaliana kufanya mazungumzo ya kibiashara katika siku zijazo kutathmini mpango wao wa kibiashara miezi 6 baada ya kuanza mwezi wa Februari. Msemaji wa wizara hiyo Gao Feng ametoa maelezo hayo katika mkutano wa wiki kupitia njia ya mtandao, lakini hakufafanua kwa undani zaidi. Hayo yanafuatia maelezo ya Jumanne ya mkuu wa itifaki wa Marekani Mark Meadows kwamba hakuna mazungumzo ya hali ya juu yaliyopangwa kufanyika ingawa pande zote mbili zinawasiliana kuhusu utekelezaji wa mpango huo. Jumanne, rais wa Marekani Donald Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa ameahirisha mkutano wa tathmini ya biashara uliokuwa ufanyike Agosti 15 kutokana na mvutano jinsi Beijing inavyoshughulika na janga la corona. Mpango huo wa kibiashara uliofikiwa Januari 15 unaonekana kama mafanikio makubwa baada ya mpango mwingine wa miaka miwili kushindwa kuafikiwa na nchi hizo mbili zenye uchumi mkubwa duniani.
Iran mapema leo imefanya maonyesho ya makombora ya ardhini ambayo waziri wa ulinzi Amir Hatami amesema yana uwezo wa kusafiri kilomita 1400 pamoja na nyingine za masafa marefu, akionekana kupuuza maagizo ya Marekani ya Iran ya kusitisha programu ya utengenezaji wa silaha. Kwenye hotuba aliyoitoa kupitia televisheni ya kitaifa, Hatami amesema kuwa silaha hiyo imepewa jina la Qasem Soleimani, huku ya pili yenye uwezo wa kusafiri kilomita 1000 ikipewa jina la Abu Mahdi. Majina hayo ni ya viongozi wa vikosi waliouawa kwenye shambulizi la anga lililotekelezwa na Marekani dhidi ya msafara wa magari karibu na uwanja wa ndege mjini Baghdad, Iraq. Tangazo la leo limekuja wakati Washington ikishinikiza kuongezwa kwa muda wa marufuku ya kununua silaha kwa Iran yanayomalizika Oktoba na yaliyowekwa wakati wa mkataba wa 2015 kati ya Iran na mataifa yenye nguvu ulimwenguni. Hali ya taharuki imekuwa ikiongezeka tangu mwaka 2018 baada ya Rais Donald Trump kuondoa Marekani kwenye mkataba huo na badala yake kuongeza mikataba mipya dhidi ya Iran. Na serikali ya Kenya inatekeleza programu kwa vijana kusafisha maeneo mbalimbali ya makazi haswa katika vitongoji duni kukabiliana na janga la corona. Mradi huu ambao sasa uko katika awamu ya pili umetengenezwa kwa dola milioni 100 huku Benki ya Dunia ikitoa mkopo wa dola milioni 162 kufadhili mpango huo. Programu hiyo ilianza Aprili, imeleta mafanikio na pia ina changamoto kama anavyoripoti mwandishi wetu Amina Chombo kutoka Mombasa.
Zaidi ya vijana 30,000 walioko kati ya umri wa miaka 18 hadi 35 waliajiriwa wakati wa awamu ya kwanza. Awamu ya pili inayoendelea katika majimbo 47 nchini, zaidi ya vijana 200,000 wameajiriwa. Shughuli kuu ni kusafisha barabara, kuondoa taka maeneo ya makazi, kuzibua mitaro ya maji taka na kufyeka nyasi na vichaka mitaani. Mtaa wa mabanda wa Bangladesh Mombasa ni mojawapo ya maeneo kunakofanyika mradi huu. Waishio hapa walikuwa na hofu ya maradhi yanayotokana na uchafu, lakini sasa vijana hao wanarekebisha hali. Richard Odhiambo ana umri wa miaka 22, ameifanya kazi hii tangu mwezi Aprili. Ukosefu wa fedha ulimzuia kuendeleza elimu yake baada ya kukamilisha elimu ya shule ya upili.
Mambo ya kazi ilipotea potea. Vijana walianza kuingia kwa mambo zingine kama wezi hivi, lakini bila hii kazi imekuja, yani tumepata yani kenye tunaweza kuchangamka nayo. Yani hata tukitoka hii kazi tunaweza yani unapata mwili iko sawa, unaweza kaa kwa nyumba sema wacha mimi ningoje tu ile yangu kesho niingie nitoke.
Ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana katika mtaa huu ulichangia utovu wa usalama na wasichana wakijihusisha na ngono kutafuta fedha.
Maana hapo mara ya kwanza kabla Uhuru hajatutangazia kuwa kazi kwa vijana iko, tumepata kesi mingi vijana, wasichana wanataka kwenda maji, wamedanganywa na vijana. Tuko paka na msichana wa class 6 hata sasa karibu kujifungua. Wamepata challenge nyingi, lakini sasa hii nashukuru kuna changes.
Ulikuwa ni mtaa ambao vijana walikuwa wanaweza kuiba kisha wakaingia katika mtaa huu na wakajificha hapa ndani. Ulikuwa hakuna kijana ambao ulikuwa unaweza kumwambia akawa ni kijana mzuri akawa anakusikiza. Lakini hii kazi ilipoletwa imeniunganishia hawa vijana.
Ingawa programu hii imesafisha mazingira na kupunguza visa vya utovu wa usalama, changamoto zimekuwepo. Vijana wanalalamika kupunguzwa kwa kipato kutoka dola 6 hadi dola 4. Baadhi yao huko Nairobi wakiandamana kulalamikia punguza hiyo.
Tumefanya kazi wiki tatu hatulipwi do, na mimi nilisikia vizuri Uhuru akasema amepatia watu, alitoa 10 billion. Sisi tusaidie tupewe job. Sasa tumefanya kazi 3 weeks tumevutwa job na tuchapoa do.
Baada ya kukamilisha kazi ya leo, sasa wanatafakari ya kesho. Hawa ni miongoni mwa maelfu ya vijana kutoka mitaa 23 ya mabanda kote nchini Kenya, ambao sio tu wameleta usafi wa mazingira bali pia mradi huu umewaletea ajira. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Kweli kabisa Maria, kama ulivyodokeza ni kwamba kijana mdogo wa miaka 11 kutoka Nigeria kwa jina Anthony Mmesoma Madu amejipatia umaarufu mkubwa wa kimataifa baada ya video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii wakati akicheza dansi ya ballet bila viatu wakati wa mvua. Kwa mujibu wa gazeti la Washington Post, Madu Ambaye ni mwanafunzi wa shule ya dansi ya Leap of Dance jijini Lagos amevutia macho ya wengi na hasa kwenye uwanja wa burudani. Maisha ya kijana huo sasa huenda yakabadilika kabisa baada ya taasisi ya dansi ya American Ballet Theatre kutoa mwaliko wa kumlipia mafunzo ya dansi pamoja na kufanya mipango yake kuwa na internet ili apatiwe mafunzo kwa njia ya mitandao na mtaalam kutoka hapa Marekani. Mwanamke mashuhuri Oprah Winfrey ambaye anamiliki kituo cha televisheni ametangaza Novemba 3 ni sikukuu ya wafanyakazi wake, akisema kuwa ni wakati wao wa kuvaa barakoa na kuelekea kwenye vituo vya kupigia kura ili kushiriki zoezi hilo la kidemokrasia. Kupitia ujumbe wa Instagram, Winfrey ameyasihi makampuni mengine kufuata nyayo zake, akisema kuwa uchaguzi wa sasa ni muhimu sana katika historia ya Marekani. Ameongeza kusema kuwa pamoja tunaweza kuepuka vizingiti vilivyopo na kushiriki zoezi hilo ambalo ni haki ya kila mtu ya kimsingi. Taarifa kutoka katika kampuni yake ya OWN au Oprah Winfrey Network imesema kuwa licha ya wafanyakazi wake kupewa ruhusa ya kutofanya kazi ili washiriki kwenye uchaguzi, bado watalipwa. Tangazo la Winfrey linaendana na maadhimisho ya miaka 100 tangu kufanyika marekebisho ya 19 ya katiba ya Marekani yaliyotoa haki ya kupiga kura kwa kila mtu aliyestahili kupiga kura. Mcheza filamu mashuhuri Camila Cabello kupitia Instagram wiki hii amesema kuwa amerudi tena kwenye mradi wa James Corden katika kucheza upya movie ya Cinderella. Camila amesema kuwa anafurahia sana kushiriki kwenye filamu hiyo, akiongeza kuwa sasa hivi anachofanya ni kujaribu kupata marafiki wapya wakati wa shughuli hiyo inayofanyikia Uingereza. Utengenezaji wa Cinderella ulikuwa ufanyike mwezi Machi, lakini ukaahirishwa kufuatia kuzuka kwa janga la corona. Cabello anacheza akiwa Cinderella akishirikiana na magwiji wengine kama vile Corden, Minnie Driver, Idina Menzel, Nicholas Galitzine, Billy Porter, John Mulaney, Missy Elliott na Pierce Brosnan. Na aliyekuwa mume wa Britney Spears ni miongoni mwa washabiki wake waliojitokeza kwenye mahakama ya Los Angeles wiki hii wakitaka mahakama iondoe udhibiti wa mali za Spears mikononi mwa baba yake. Mwanamuziki huyo ameomba mahakama kufutilia mbali uamuzi huo uliofanywa miaka 11 iliyopita pale aliposemekana kuwa na matatizo ya akili na kwamba hakuwa na uwezo wa kuendesha maisha yake. Tangu wakati huo, baba yake Jamie Spears alipewa haki na mahakama ya kusimamia mali zake, swala ambalo sasa anaomba libatilishwe. Licha ya mashabiki wake kujitokeza kumuunga mkono mahakamani, Spears hakuwepo binafsi. Tunachoweza kufanya sasa ni kusubiri tu. Kwako Mary.
Kazi nzuri Kamau katika masuala hayo ya burudani ambayo ama kwa hakika ndio anakamilisha Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe kama kawaida na kushukuru sana kuwa nasi siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusihi tuonane tena kesho, nayo ni siku Jumaa, tutakuwa hapa hapa kukuarifu mengi kupitia Duniani Leo. Kesho tutakuwa pia na makala ya michezo. Shukrani.